Hello good people, wale wote mashabiki wa chaneli yenu hii pendwa ya Michepuko Kazi kutoka hapa YouTube channel. Kama kawaida, siku hii hapa nzuri kabisa tunakutana tena kuwaletea vihendo, burudani na mikasa kibao ya mastaa kutoka hapa mjini. Yes, Bongo Flava. Na kila sekta ile ya burudani inahusisha masuperstars kutoka Afrika Mashariki na hususan hapa Bongo. Bongo Movie kama kawaida pia wanakuwa ndani, bila kusahau wale walimbwende walimbwende wanaona nakshi mamisi nini mamodels. Yes, kiufupi ni burudani tupu zinakuwepo hapa, na yote kwa yote ni umumusaji ubuyu tu, tena ile ya moto. Yes, inafahamika kuwa Diamond Platnumz kwa kipindi cha miaka kadhaa amekuwa hayuko sawa sana na wale maex wake. Unajua tena jamaa anakanyota hivi mpaka ilifikia sehemu anajiita sukari ya warembo. Sijui jamani, kwa sababu ya hit after hit zile minyimbo nyimbo ustaa nini ukawa mkubwa, basi watoto wazuri wote mzee wakawa wanapenda wajiweke pembeni pale kwa Chibu. Jamaa kabahatika bwana, katika ile listi tu ya watoto wazuri wa mjini mastaa ambao washaikuwa nao jamaa noma. Unakumbuka wakina Wema Sepetu, inasemekana pia wakina Wolper, mara wakina Uwoya, listi ndefu, Naji, bwana, Peni, Kidoti ndio Jokate, na story ndipo inaanzia hapa sasa. Jana tu hiyo mida kakizakiza hivi, mida kama tatu tatu nne hivi usiku kamda kale ka upepo tulivu, mambo yote unaambiwa yanatokeaga night. Kigiza unajua kinaleta mambo, ndo hivyo tena da. Inafahamika Jokate Kidoti kuna mambo fulani yanayoendelea kati yake na Ali K. Wapo kwenye mahusiano, wamebishabisha we, lakini ndio wale wanyampiaji nyampiaji wa mistori ya town wanakuambia hawa jamaa kitu imo, wanafanya yao, wapo kwenye mahaba mazito. Kilichozua utata sasa hiyo kiza cha usiku ile jana, ndio bisi wanakatiza tu, nikachepuka katika mitandao ya kijamii, mara pa kurasa hii hapa Jokate Kidoti mwenyewe mlimbwende mkali si bwana anakuta kamwaga ubuyu, watu wanaumumusa tu. Katupia posti hiyo akimsifia Diamond, unaambiwa kwa ngoma lake lijipya lilopo na P Square, kadata na zile dansi za jamaa wa madaa. Hebu litazame dansi lenyewe, lile dansi kamili lilomdatisha Jokate. Hili hapa, tazama japo kidogo. Anashusha mipongezi tu, kitu ambacho alichokiongea kwanza anakwambia ni kuwa you just took choreography ya East Africa tracks to another sphere. Inspirational is an understatement. Moves za kwenye wimbo akaweka love pale, nikaukubali. I can't even hate. Naendelea kusubiri siku utakayofanya kazi na Team Kiba, though kilo safi. Hongera kwa kazi nzuri dogo. Akamtagi Diamond Platnumz. Balali anzia hapo. Unajua kwa siku kadhaa zilizowahi kupita mambo yakuwa mazuri sana kati ya watu wawili maex hawa. Ilifikia sehemu unazodoana mtandaoni, mara huyu kazomewa kwenye show.
Ikawa ni balaa tupu we, mara huyu kakosa tunzo huku ameshangilia, mara huyu amempiga majungu voti kwa fulani, watu wakawa wanapigia mpaka kampeni voti Nigeria kwa inasemekana, lakini hili Chibu akose. Kwa hiyo ikatokea hali fulani ambayo sio nzuri sana kwa wapenda burudani na wanaopenda kuona mustakabali mzuri wa tasnia hii ya sanaa nchini, wakawa wapendezwi na zile figisu figisu zilizokuwa zikiendelea. Ila kwa hizi timu mbili naona kama zilikuwa zinanufaika hivi. Kuna watu wenye wamekaa tu viloloo vile vya kimajungu na kufurahi kuona watu hawapendani na kuna vurugu vurugu. Ndio hao sasa walomvagaa tena Jokate baada ya kuposti tu hiyo kitu akimsifia Diamond. Du, watu povu na matusi kibao unaambiwa. Jamaa huyu akaibuka kampiga hashtag nani Alikay, akamwambia si hatupo karibu sana na wewe, lakini hatuwezi mposti Diamond. Sawai demu naye kabang jitusi unaambiwa. Unajua joto la kabang jitusi unaambiwa, analeta kabang jitusi una nikasema hii mbona hatari sasa, hii ndo timu Kiba au? Afu mbaya zaidi wanaenda kwenye peji ya mshikaji ya Alikay ambaye hahusiki hakuposti wala kushare chochote. Mashabiki hao wanakurupuka wanaenda wanashusha lawama kule. Du, nikasema kweli wabongo kazi ipo hivyo, wanajua kweli sanaa inavyotakiwa kuwa supported. Sanaa sio ugomvi ugomvi. Nafikiri hizi timu na mashabiki wanahitaji kulearn some more kuhusu burudani. Burudani haiendi namna hiyo. Wengine wakamvagaa mwenyewe Jokate, unaambiwa jamaa huyu akampiga hashtag, akampiga akamtagi kwanza Jokate Mwegelo, akamwambia ushanivuruga akili yangu wewe mdada, yani from today I really hate you. Wewe tukwambu hukumbuki juzi juzi tu huyo Diamond alipost video yako ukicheza wimbo wake, then akakukashifu, then umepost video ya Zigo Remix still ukatukanwa, lakini ukomi tu unaona una kabang jitusi unaambiwa sana na huyo domo ako, then umwache Kiba. Kona hivi hawa jamaa hawa kweli inahitajika elimu ya kutosha kwa mashabiki na timu zao kuweza kugundua jamani, ushindani wa kisanaa na mziki haupo namna hiyo mpaka nje ya maisha binafsi ya watu. Hivyo kuna ubaya wote kweli wa Jokate Kidoti kupenda kazi inayofanywa na Diamond kisa yupo kwenye mahusiano na Kiba kweli? Hili kweli balaa, watu walidondosha mapovu, mapovu mazito. Du, nikasema kwa staili ya mwendo huu sanaa hii inaweza ikawa inaenda kwa kulegalega kutokana na hizi kambi hizi. Tupeane support, tukuze mziki wetu na burudani zote zile, washindane kwenye majukwaa. Nje ya majukwaa support ni muhimu sana, na mtu akifanya kazi nzuri unga mkono, haijalishi wewe unamkubali msanii au mtoa burudani wa pande zipi. Sikuwa na ubaya wote kwa upande wa Jokate kuonyesha kufurahishwa na kazi ambayo mpya iliyotoka Diamond. Hali hii pia imempa msuko msuko mkubwa, sio tu jana usiku, unaona timbwili linaendelea mpaka leo huko mtandaoni, hadi hali iliyofikia Jokate kaamua kufuta ile posti, haipo tena katika kurasa yake. Kwa mwendo huu utasababisha mastaa wazidi kuishi maisha ya kuigiza sasa. Na hii ishai kuidokeza Wema siku moja kwamba inafikia sehemu hata kama kitu anakipenda anashindwa kukionyesha hadharani kwa sababu tu kinahusiana na mtu wa kambi fulani, ambapo mashabiki wake au mashabiki wa ile timu nyingine wanajenga taswira tofauti. Balaa kubwa hili. Endelea kucheck, kutazama, kupata burudani kutoka Michepuko Kazi channel ya hapa YouTube. Subscribe, alika marafiki zako, wawaite marafiki zao, tukutane marafiki, tuendelee kupata viendo na burudani kibao za hapa town kutoka Michepuko Kazi channel.
Subscribe kwenye channel yetu ya Michepuko Kazi hapa YouTube channel.